Wa Yesu. Holy Ghost. Hebu sikia nguvu wewe. Jesus Christ. Nguvu ya Yesu ndio inaendelea kumrevive. Wacha nikuambie mahali udhaifu wako ulitoka. Ulitoka kwa msichana mwana nini danda. Alikuface na akaongea akiwa ondari na alikuwa ametumwa na shetani. Ni kama maombi na ana face, ana point, ana shout. Hapo ndipo alikuparalyze. Ilikuwa strong demon kushinda wewe. Na ukakosa mtu wa kukushikilia. Unajua umekuwa umeomba na hakuna mtu wa kukuombea.
Yes.
Uko peke yako.
Niko peke yangu.
Okay, ushindi ndio huo. Yesu amesema amekupatia ushindi wako. Furahia Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii mtu akiwa amefungwa rohoni, ndio unasikia ni evangelist, lakini ameanza kusikia tu hivi. Na unajua maandiko nasema yule alikuwa ameanzisha mazuri na aache uzuri wake aingie kwa umbaya, hiyo uzuri itaonekana. Unajua imeandikwa hivyo. Hata kama ulikuanga mzuri aji alafu uanguke, hiyo uzuri haionekanangi. Ezekiel anasema hivyo. Kwa hivyo usianze kusema ati mimi Mungu aangalie uzuri ni baba. Utafanya kazi. Utafanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Kama umeokoka, umeokoka. Kama umeamua kuwa mtumishi wa Mungu, haibadiliki. Amen, zimeisha sababu unasema unakumbuka vile umefanya fanya. Utumikie Yesu na utumikie Yesu. Utumikie Yesu na fanya nini? Utumikie Yesu. Ngoja uone vile atainuka huyo. Atafaulu, atafanikiwa. Hata wewe utafanikiwa. Inua mikono sema nimepokea baraka zangu. Kwa hiyo maandiko nasema alipoona kwa vision ati amefungwa, alipoenda Jerusalem live live akafungwa, na ni ndoto. Hii safari inataka mtu kama umeokoka ukajazwa roho, hautaki marafiki tu, unataka mtu wa roho mwingine. Unajua kanisani watu wengine si wa roho, ni marafiki. Unajua kuna watu wa roho na marafiki. Tunaelewana? Huyu mtu uko na yeye ni wa roho, hujui kama ni wa kiroho. Anaweza kuwa rafiki, lakini anaweza kusema haleluya, lakini haleluya ambao haina Mungu ni shida. Fasting yote ambao haina Holy Spirit watakuattack katika ulimwengu wa roho. Wakati Yesu alifunga na kuomba, ule alimtembelea kwanza ni nani? Ni shetani. Alikuwa anatafuta chance, nafasi tu. Yesu akaikataa. Watu wengine hufunga wakiwa milango iko hivi, milango ya udanganyifu, ya ukora, ya hivi. Akikwambia pigia nani simu, halo, niko kwa anga yako. Anga ya nani? Unakuwa anga za watu zote na kuona kiroho, na ni uongo. Saa hiyo shetani tu anataka tu upigie watu simu, wachana na maombi. Zima simu ukienda kuomba. Ukisoma Biblia wachana hizo vitu zingine uko nazo. Kaa na Biblia vizuri. Atafutaka vile atakutoa. Mungu anawapenda.
Amen.
Unasoma wapi?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 nianzie mstari wa 10 na 11. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata
Mungu ametufunulia kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote,
maana Roho anachunguzanga kila kitu, hata mafumbo.
hata mafumbo ya Mungu.
Mungu kila amekusudia, hata Roho wa Mungu anajuanga ule atakuja kuwa ordained, ule atakuja kuinuka tena, Roho ameanza kumjua. Ni mafumbo ya Mungu. Kuna mambo mengine iko kwa moyo wa Mungu na hakuna mtu anajua, ni Roho. Kumbuka, unataka kujua ni ukweli. Unakumbuka mfalme Ahabu alikosea Mungu. Mungu akaambia malaika, ni nani anaenda kudanganya Ahabu akufe? Na hiyo siri ilikuwa mbinguni, na Mikaya alikuwa na Holy Spirit. Manabii wakaanza kudanganya na Ahabu, nenda ukashinde. Mikaya akasema, nimeona Mungu akiuliza maswali mbinguni. Ule alikuwa anaongea ni Mikaya na Mani Holy Spirit. Akasema, nimeona Mungu akitafuta nani atadanganya Ahabu akufe, na usiende, ukienda utakufa. Alichapa kofi kali sana. Akaambiwa, wewe nitarudi nikuje nikuchungulikie. Akamwambia, na wewe ukienda na urudi, si Mungu. Alipoenda mshale ulikuwa wa kubahatisha tu ukamuwai, sababu roho hujua mapumbo ya Mungu. Unajua hapa kuna watu wengine wameruhusiwa kuinuka sana na Mungu, kufanikiwa kukubwa sana, lakini unajua wachunguzangi. Wokovu ni ile ya kawaida, unaendeleaje ile uzuri ya siku hizi? Haleluya. Hai. Sisi hatuendi na hali ya siku hizi, tunaenda na Jesus.
Maana ni nani katika binadamu
Ni nani katika binadamu
ayajuaye mambo ya binadamu
ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu ilikuwa iliyo ndani yako?
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Ndani yake.
So roho ule ako ndani yako anajua nataka kwenda kukula nini. Haleluya.
Amen.
Nani leo atakula chakula? O, amukuli? Nani anaenda kwa nyumba atakula chakula? Mami, umepanga kupika chakula gani?
Sijapanga. Tapika tu kamchero.
Kamshi. Unajua iko kwa akili yake. Na wewe?
Sijapanga.
Hii ndio kitu amebeba. So hauna pesa kama ni kidogo. Uko na pesa za kununua chakula?
Iko.
Na kwa nini hujapanga? Kasichana, umepanga kukula nini wewe?
Ungali.
Uko na hakika leo ni ungali? Si unaona? Ni kitu kiko katika roho yake. Ile kitu iko kwa roho yake. Unajua sasa nataka twende kwa nyumba yako na tusiende kiroho, enda na roho yako. Saa hii. Ya, kila mtu ako hapa eh? Niangalieni. Twende kwa mlango wako. Amen. Tufike, fungua. Unaona vile ameweka viatu vibaya? Angalia. Si uangalie kwa nyumba yako in spirit. Si sana. Unaona manguo hujaosha. Hebu angalia vile ameweka. Sio fikirie. Hata kuna chai imebaki kwa sufuria. Umeweka hapo kwa inzi zizikwa. Nisafiri kwa moja. Anataka nisafiri kwa moja. Wainua. Wewe. Chai yako haiko kwa thermos. Kuja. Ona, mami, chai yako iko kwa, ongea vizuri, iko wapi?
Kwa sufuria.
Kwa sufuria. Mami usiongee watu wafurahie. Sema chai yako iko wapi?
Kwa sufuria.
Kwa sufuria. Iko kwa sufuria. Kwani ilikuwa kwa tumesema twende kwa nyumba zenu. Kuna mtu hajaosha manguo ameweka pale tu. Twende kwa mwingine. Nani? Si unaona mikono hakuna, nimeacha. Sikiliza, katika safari ile tunakaa, Roho mwenyewe ndio hufunua siri za mtu. Kesho yako ikitaka vizuri, muingiane na Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu akuangi na mtu mdanganyifu. Anakuanga na mtu straightforward.
Amen.
Kama unajua unaendanga kombo autoboy.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu
Hivyo hivyo na mambo ya Mungu
hakuna ayafahamuye
hakuna anayeifahamu.
ila Roho wa Mungu.
Soma mami.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ila Roho, hakuna mtu anaweza kujua mambo ya Mungu.
Wa Mungu.
Nasikiliza, hapa kuna watu hata in spirit naweza kukuambia wewe hivi, wewe hivi, iwe hivi. Lakini kwanza Tuesday ni siku ya wale mnapendanga mambo ya unabii, kuonekana, uambiwe, hiyo ni Tuesday.
Prophecy
Deliverance ni Wednesday. Kesho mafundisho ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Lakini Saturday saa 8 mfanyikazi yeyote, wewe unafanyanga kazi, biashara, kazi yako, ukuje ni kuombea sababu ya tomorrow yako. Upokee roho wa kufaulu. Sema amina. Nimekuambia hakuna mtu anjuae mambo ya mtu isipokuwa ile roho iko ndani yake.
iliyo ndani yake.
Kama uko na evil spirit, hiyo roho inajua. Kama uko na Holy Spirit anajua, na roho yako inajua. Kwa hivyo unajua kwamba kila umebeba inategemea umebeba nini. Sijui mmebeba nini. Ule alikuwa amebeba roho, roho inamwambia kuna kifungo. Akienda kufika nabii akaanza kutabiri, mwenye mshipi hii hatafungwa hivi, yakikaakaa gerezani. Nyinyi mlio hapa, teule na wacha Mungu, unajua ni wakati wa mkae na Holy Spirit. Si mkuje tuamini Mungu lunch hour na revivals. Mkuje kwanza sana sana maombi ya jioni ndio naanza kuingia na Holy Spirit haraka. Maana ni kuomba tu, kuomba, hakuna mambo mengi, kuomba, haleluya, Yesu ni Bwana. Kesha ukuje utafute Mungu. Hii usingizi itakusaidia aje? Na nimemaliza kufundisha. Nataka nitamke katika ulimwengu wa roho kuhusu maisha yako. Alafu deliverance ni ibada inakuja. Nataka mjifundishe kama tumemaliza ibada. Kama unakuja ukombozi, ukuje kwa haraka, tuanze mapema. Saa hiyo zimefika, nataka nitumie dakika kama 30 kama 45. Dedication ya watoto, offering zenu, niwatamkie baraka mwende nyumbani. Wale wanabaki wabaki. So saa hii kile nitaongea neno la rohoni. Kutakwendaje kwako? Wewe. Sikiliza. Yale mambo yanakupatanga hata huko wanaitaka kutoka kizamani. Unasikianga yale mambo yanakuja katika maisha yako. Mpaka unashangaa. Mpaka unakaa hata peke yako ufikirie, kwa nini hii imefanyika? Kwa nini jambo ikafanyika kwa maisha yangu? Sasa saa hii umekaa ukifikiria, si pastor aongee kuhusu mimi.
Ni kweli.
Ulikuwa unataka tu niongee tu. Huna mambo mengi. Simama, imarisha sasa faith. Usimame tena na nguvu. Ushindanie watu wa kwenu sababu unaona umeanza kwenda slow na ulikuwa speed kwa kusimama. Amini Mungu akupatie ushindi. Kuja. Naona nataka chachi wapi hapa?
Nilianza kuja
Huh?
Sunday, nilikuja mara ya kwanza.
Sunday.
Sikia ile nguvu ya Mungu inaingia ndani ya maisha yako. Yes, ndio inaendelea kufanyika. Kama ningekuta ukiwa, kama kutana na mtumishi ukiwa mdogo, ningekuambia usikose kuwa mwalimu. Naelewa? Ungekuwa mwalimu. Kama ungepatikana umri wa kugrow, ungesimama vizuri, hiyo ilikuwa gift yako. Unasikia?
Ndio.
Mungu akubariki. Hiyo ibada itakuwa Tuesday. Ukujie Tuesday maneno yako. Na wewe ukujie ukombozi. Hizo zikiwa ngapi? Mbili. Lakini lanja wa zote tuko hapa na nyinyi. Mungu atanipatia message yake. Naona mtu akipreach mkitoa offering zenu. Alafu akihubiri nawaambia Yesu anawapenda. Ilikuwa dream. Alafu ukiongea sauti ikaisha. Na uko wapi? Ilikuwa katika dream ukipreach sauti ikaisha. Where are you? Kuja. Kuja. Kuja kama mnaweza kuwa watatu ama wanne. Uliota aje?
Kwanza nilianza kuambia kitambi na nikaanza kuwaombea.
Ongeza nguvu.
Sasa vile nilianza kuomba, mmoja akasimama hapa, mwingine hapa, wakaanza kunishika kunishika. Sasa naanza kusema fire, nikienda hivi nikaenda hivi mpaka sasa nikajikuta niko.
Pokea ushindi, mlete. Hebu sikia ile nguvu inaingia ndani yako. Jesus. Let your anointing touch. Anointing. Hebu sikia nguvu inapita. Baba, naomba apokee uwezo wa kushinda na nakemea wale mashetani waliesimama kulia kushoto wampinge. Blood of Jesus. I say blood of Jesus. Anointing tembea mpaka kwa mifupa yake umpandishe. Anointing tembea kwa mifupa yake ubadilishe. Msaidie. Na wewe
Nilikuwa naona nilikuwa congregation kubwa, then hao watu nilikuwa nawaimbia wimbo, na huo wimbo ulikuwa wangu. Sasa katika hiyo harakati ya kuwaimbia nikasikia sauti imepotea kabisa. Hao watu nikiwaangalia walikuwa wanakaa unyonge kabisa. Sasa nikawaambia, niliona verse moja imenikujia, Jude chapter 1 verse 24.
24 ikasema aje?
Ilikuwa inasema Mungu ako na uwezo wa kuwarejesha wenye walienda astray, hata kama mtu ana give up, asi give up. But nikiendelea kuongelesha nikasikia sina sauti kabisa, ikaisha.
Achana muhubiri na muimbaji. Achana muhubiri na muimbaji. Isha mpaka chini, paralyze. Nimeparalyze kingdom yako. Nimeparalyze ufalme ule unasema Yesu hahubiriwi. Nikitamka Jesus umwache. Jesus power. I say Jesus power. Jesus power. Aya, power down. Isha mpaka chini. Magoti yako ika Salimu amri kwa Jesus. We demon, do it now. Ndio wao wameshambuliwa wote, magoti chini, uheshimu Jesus. Uheshimu Jesus. Onda za mbingu, bow down, heshimu Yesu. Wewe demon, hata kama wewe ni strong kiasi gani, I paralyze you now. Aisha mpaka chini. Na wewe uliota nini?
Niliota nimeenda nikawa nahubiri kwa barabara kwa soko. Sasa vile nilianza kuhubiri watu nikaendelea kama dakika 5, watu wakusanyika wengi. Nikawahubiria. Sasa vile walikuwa wameongezeka, sasa wanashangilia wakisema amen amen, na mimi naongezea na wahubiria, sauti ikapotea.
Wewe wacha kupoteza sauti, umbiri. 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 Semeni umbiri, atosha baba. Sema umbiri. Eh?
Hakuna.
Kwani nikasirikia? Kwani mimi nilikwambia? Ataumbiri ama ataumbiri? Isha mpaka chini. Ataenda kuhubiri. Moja! Moja! Mbili! Tatu! Tatu! Achilia, isha. Isha kabisa. Atahubiri hata mkipinga. Kila mtu aliye mahali hapa alizuiliwa, hiyo imeondoka hiyo wingu. Unajua kuna mtu unavunuliwa, umekuwa kila wakati unaombea watu, hata wanakutembelea kwa nyumba, lakini ni nyumba yako ikaingiwa ni attack, magonjwa, unainukanga, kunainukanga kitu kinakuja kinakamata nidha mzee wako ama wewe, kinakuparalyze, unaisha, anaisha kifedha na mtu wako. Kuna mmoja anapitianga karibu kifo, hizo demons zikianza ku revenge na upitangi hapo, unakuanga watu wanakutembeleanga. Unajua ni wakati wako wa kuwa free. Naomba huo ibada ile ingine sifanye hivyo saa hii. Na ni nani kwanza? Watu wanakuja kwako na watia moyo na waombea, lakini kuna atake na kujaga kwako unaona iko karibu kuua, kuangamiza. Nionyeshe kwa mkono. Ule anangojekanga ni nani?
Mimi tu.
Huyo ni mmoja, na kuna mwingine. Na wewe? Kunafanyika?
Aidha mimi ama watoto
Unakaribia mateso mingi sana.
hadi kifo.
Hata kifo. Hey. Haya, huyo mwingine watatu wako wapi? Hata wewe. Unajua hauwezi faulu ukiwa katika hiyo level, sababu wanakufikishanga hapo, wakingonga chini. Ukipita unateremshwa chini. Hivyo ndivyo kama mtu wa biashara. Kuna level, kuna watu hawapatangi pesa inapita hiyo kiwango. Akifikisha 100,000 lazima zije zote aanze tena. Na kuna mwingine anaongeza pesa continuous. Hao watu wa biashara tukutane Saturday saa 8. Utatoka hapa utaimba wimbo hata watu wa kwenu watafurahia Mungu. Amen. Thank you. Ninawapenda. Lakini tumalizie hapo. Nina mengi ya kuwaambia, lakini tukutane katikati ya wiki na kesha tuombe. Amen. Mtoto wako kama umeleta mtoto wako on dedication, uende uone James. Sijui mko na nani kwa hiyo department. The David. Upeane jina ya mtoto na peana.
Nikimaliza kuwaombea na wapea hapo hapo. Ile ingine nilisahau lakini walipewa. Ulipie